Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hebu endelea kumshangilia Mungu, mpigie Yesu makofi. Asante, Mungu akubariki kwa mahudhurio yako mazuri ambayo umejitoa siku ya leo kufika mahali hapa. Jipigie tena makofi. Asante, asante, asante. Basi ni wakati mzuri sasa wa kwenda kwenye somo letu la siku ya leo, na kama nilivyokuwa nimesema kwamba kuanzia leo tutakuwa sura mpya ya Morning Glory. Tutakuwa tuna sura mpya kila wakati, tuna sura zinazotuongoza Morning Glory kutokana na semina yanayotolewa katika madhabahu ya Bwana. Hii ni semina kabisa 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 ambayo ingehitajika ifundishwe mahali fulani au ifundishwe kipindi fulani, lakini naamua kuifundisha sasa kwenye Morning Glory. Kwa hiyo una bahati ya kuweza kuungana pamoja na mimi, pamoja hata wewe unayetufuatilia kwa njia ya mitandao ya kijamii, basi una bahati ili kwamba tuweze kwenda kwa pamoja. Sura mpya ya Morning Glory au masomo ya Morning Glory tutakayokuwa tukifundisha sasa katika semina hii, tutakuwa tukijifunza utumishi katika nyumba ya Mungu au utumishi katika nyumba ya Bwana. Hiyo ndio sura mpya ambayo tutakuwa tukijifunza. Hebu jiandae kabisa kujifunza kwa kina juu ya habari ya masomo ya utumishi. Kupitia mahali hapa utajifunza mambo mengi yanayohusu utumishi, yale mambo ya ndani kabisa ambayo yanahusu utumishi. Utumishi katika nyumba ya Bwana. Tunahitaji tuelewe utumishi, dhana ya utumishi ni nini na utumishi ni kitu gani. Na tunaposoma kile kitabu cha Yoshua sura ile ya 24 na ule mstari wa 15, lakini pia unaposoma kile kitabu cha Luka Mtakatifu sura ile ya 10 ule mstari wa 2, unaweza kaona kuna mambo yanayoandikwa pale. Ukisoma kile kitabu cha Yoshua sura ile ya 15 ule sura 24:15 unasema, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kwa tunaona Yoshua akiongoza, akichukua kijiti baada ya kupokea kutoka kwa Musa, na Yoshua sasa analiongoza taifa la Israeli. Na katika uongozi wa Yoshua akafika mahali akabaini ya kwamba kweli kuna watu wengi, kuna wana wa Israeli wengi, kuna jamii kubwa ambayo inaonekana kana kwamba wanamtumikia Bwana, lakini walikuwa hawamtumikii huyo Bwana. Walifika hatua watu hawa wakaanza kuitumikia miungu migeni. Wakaanza kuitumikia miungu migeni ambayo Bwana aliwaamuru wasiweze kuitumikia hiyo. Ndio maana anasema kwamba miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Na ndio maana sasa anawaambia sasa chagueni sasa mtakaye mtumikia. Lakini anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kwa hiyo Yoshua alijikomiti kwamba yeye na nyumba yake watamtumikia Bwana. Sasa sisi natamani na wewe uliopo mahali hapa, hebu jikomiti mbele za Bwana, mwambie mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Amina wapendwa. Kwa hiyo unaweza kaona dhana ya utumishi jinsi ilivyo. Lakini pia tunaangalia kwenye Luka Mtakatifu sura ile ya 10 ule mstari wa 2, tunaona pia Yesu akiongea mambo pale. Anasema akawaambia, mavuno ni mengi lakini watenda kazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno. Kwa Yesu hapa anapoongelea habari ya watenda kazi, anaongelea watumishi. Anaongelea watu walio tayari kumtumikia Bwana. Kwamba inaonekana ni wengi ambao wameokoka, ni wengi ambao wanaonekana kwamba wapo katika njia hii, lakini walio tayari kweli kweli kwenye utumishi ni wachache. Ndio maana Yesu anasema muombeni Bwana wa mavuno. Kwa hiyo tunahitaji kuomba tupate watumishi katika dhana halisi ya kiutumishi. Na leo nitakuwa nikukupitisha kwenye maana za utumishi.
Leo nitakuwa nikikupitisha uelewe maana za utumishi. Tunaposema utumishi tuna maana gani? Katika sehemu hii ya kwanza ya utangulizi, natamani nikupitishe uelewe, uanze kuelewa maana ya utumishi. Neno utumishi limeongelewa katika lugha mbalimbali. Neno utumishi limeongelewa Kiebrania, tutakwenda kuangalia. Neno utumishi linaongelewa Kigiriki, tutakwenda kuangalia. Neno utumishi limeongelewa Kiingereza, tutakwenda kuangalia. Lakini pia neno utumishi limeongelewa Kiswahili, pia tutakwenda kuangalia. Tutakwenda kuangalia maana ya neno utumishi Kiebrania, maana ya neno utumishi Kigiriki, maana ya neno utumishi Kiingereza na maana ya neno utumishi Kiswahili. Kwa ukiangalia Kiebrania, tunaposema neno utumishi lina maana la sherath. Sasa tutaangalia hiyo sherath ina maana gani. Nia yangu nataka uelewe tunaposema utumishi maana yake nini. Amina wapendwa. Kwa tunaona Kiebrania wanasema wao wanaita utumishi, wao wanaita neno sherath. Kwa hiyo Mwebrania ukisema utumishi au mtumishi anaitwa sherath. Lakini Wagiriki wao utumishi wao wanaita diakonos. Wagiriki wao utumishi wanasema diakonos. Alafu Waingereza utumishi tunasema neno ministry. Utumishi au kutumika maana yake ni ministries. Lakini Kiswahili tunaposema utumishi maana tuna maana ya huduma. Sasa tutakwenda kuziangalia hizi maana kwa undani, zina maana gani na maandiko yake kuona zina maana gani. Na tutakwenda kuangalia maana mbalimbali. Kama nilivyosema, Kiebrania kuna sherath, Kigiriki kuna diakonos, Kiingereza kuna ministry, kwenye Kiswahili kuna huduma. Hizi maana nne zina maana gani? Kila maana yake inajitegemea, na tutakwenda kuangalia pia maandiko yanayojenga somo langu la hili. Nia yangu nimekwambia tutajifunza kwa kina juu ya habari ya utumishi. Tunataka tumtumikie Bwana. Tunataka watu wa Mungu tumtumikie Bwana. Moja kati ya vitu vinavyohitajika kwenye uamsho ni kupata watumishi. Tunaposema uamsho ni pamoja na kupata watumishi. Kwa sasa kama tutasema kuna uamsho alafu watumishi wasiwepo, itakuwa haina maana. Sasa nataka tuanze ile maana ya kwanza kwa mujibu wa Waebrania. Waebrania wana maana gani utumishi? Kama nilivyosema, Waebrania wanasema sherath. Sasa hiyo sherath ina maana gani? Neno sherath kwa Kiingereza inasema, ukichukua ile neno sherath lenyewe kwa Kiingereza inasema a slave who may walk against his will. Kwa Kiingereza neno sherath linatamka lina maana a slave who may walk against his will. Sasa hiyo ni kwa Kiingereza. Kwa Kiswahili lina maana gani? Kwa Kiswahili lina maana ni mtumwa ambaye hutumika kinyume cha matakwa yake. Kwa sherathi kwa Kiswahili maana yake ni mtumwa ambaye hutumika kinyume cha matakwa yake. Huyo ndio anaitwa mtumishi. Kwa mtumishi ni mtu yoyote au ni mtumwa ambaye yeye anatumika kinyume cha matakwa. Kumbuka kwamba unaposema mtumwa, siku zote mtumwa huwa hatumiki kwa matakwa yake. Hakuna mtumwa ambaye anaweza akatumika kwa matakwa yake. Sio kanaeleka vizuri? Wakati tunasema mtumwa hana haki. Mtumwa yani yeye hawezi akasema nataka nile nini. Mtumwa hawezi akasema sasa nataka niende wapi. Amina wapendwa. Yaani sawa sawa na mtu aliyopo gerezani, aliyopo kifungoni, yule ni kama dalili au kielelezo cha mtumwa, lakini mtumwa ni zaidi ya mtu aliyopo gerezani. Sawa sawa. Yule aliyopo gerezani angalau ana uhuru wa vitu fulani kusema. Mtumwa hana uhuru wa kusema. Ndiyo maana ya mtumwa. Sasa mtumwa, tunasema mtumishi sasa ni mtu ambaye anatumika kinyume cha matakwa yake.
Sasa na maandiko nimekuwekea pale, andiko la kwanza Luka 22:42, tutamsikiliza Yesu anasema nini. Alafu pia kuna Yohana 4:34, pia tutamsikiliza Yesu anasema nini. Kumbuka tunajifunza maana ya neno utumishi kama tulivyokuwa tunajifunza maana ya uamsho. Nilikupitisha kwenye maana mbalimbali na utumishi na kupitisha kwenye maana mbalimbali, uelewe huo utumishi tunaozungumza. Sawa sawa. Na tunaanza maana ya kwanza, sherath kwa mujibu wa Kiebrania. Kwa Kiebrania tunaposema mtumishi, maana yake ni mtumwa ambaye hutumika kinyume cha matakwa yake. Sasa Luka sura ya 22 ule mstari wa 42 tunaona pale, nimekuwekea hilo andiko hapo kwenye ubao. Luka 22:42 tunaona Yesu anasema maneno hapa akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Haleluya wapendwa. Kwa Yesu anatamka maneno haya Kiebrania. Sasa anapotamka maneno haya Yesu anatamka Kiebrania katika maana ya sherathi, katika maana ya yeye kama mtumishi ambaye aliyetumwa na Bwana, mtumishi ambaye aliyetumwa na baba yake, kwamba kama Yesu kama mtumishi aliyetumwa na baba yake, maana yake yeye hatimizi mapenzi yake yeye. Halo? Hayuko pale kutimiza mapenzi yake yeye, bali yuko pale kuyatimiza mapenzi ya yeye aliyempeleka. Ndivyo alivyo mtumwa. Hakuna mtumwa ambaye anatimiza mapenzi yake yeye. Halo? Ndio maana nikasema mtumwa mtu ambaye anayetumika kinyume cha matakwa yake. Hata kama Yesu alitaka afanye kitu fulani, hawezi kufanya maadamu ikiwa ni kinyume cha matakwa ya yeye aliyempeleka. Kwa mtu yoyote tunayesema ni mtumishi ni yule ambaye anatumika kwa mujibu wa yeye aliyempeleka. Huyo aliyempeleka ndiyo anayemuongoza. Huyo aliyempeleka ndiyo anayemuongoza, yeye hajiongozi. Kwa Yesu anaposema walakini si mapenzi yangu, maana yake mapenzi yake yeye, hata kama mapenzi yake yeye yalitaka afanye kitu fulani, hawezi akafanya kama kile alichotaka kufanya ni kinyume cha yeye aliyempeleka. Kwa ukiona mtumishi yoyote anajiita mtumishi lakini anafanya vitu ambavyo kinyume cha yeye aliyempeleka, huyo sio mtumishi. Ukiona mtumishi yoyote anapomwombea mtu akasema, akamuuzia mtu kitu akasema nunua kitu hiki kwa ajili ya kupokea uponyaji, hayo sio mapenzi ya Mungu. Maanake mapenzi ya Mungu anasema mmepewa bure, mtoeni bure. Kwa ukiona mtu yoyote anajiita ni mtumishi lakini yupo kinyume cha mapenzi ya Bwana, ametoka katika ule mstari wa utumishi. Ukiona mtu yoyote anaonekana kama ni mtumishi lakini yale mambo anayofanya tofauti na neno la Bwana, huyo ameshatoka kwenye mstari. Hata kama atajiita mtumishi, huyo ametoka kwenye mstari wa utumishi. Halo? Ndiyo maana ya sherath Kiebrania. Huyo mtu ametoka kwenye nafasi yake ya utumishi. Lakini pia nikikupa andiko lingine pia lile la Yohana, tunamsikia pia Yesu anarudia kitu kile kile. Yohana 4:34 anasema Yesu akawaambia, chakula changu ndiko hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi ya yeye aliyenipeleka, sio mapenzi yake. Mimi ni mchungaji, niko hapa wa kanisa la TAG ICC. Niko hapa kutimiza mapenzi ya yeye aliyenipa huduma hii. Maana huduma ya kichungaji sijajipa mimi mwenyewe. Huduma ya kichungaji imetoka juu. Huduma ya kichungaji imetoka kwa Baba. Tunaposoma Paulo anaeleza wengine Bwana naye alitoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa nini.
Hizo huduma zote zile, manake hawa watu hawajipi zile huduma. Kama ni unabii, hakuna huduma ya kinabii anaweza kujipa mwenyewe. Kama ni uinjilisti, hakuna huduma ya kiuinjilisti mtu anaweza kujipa mwenyewe. Kama ni mchungaji, hakuna huduma ya kichungaji ambayo mtu anaweza kujipa mwenyewe. Ina maana huduma hizo zote yuko yeye aliyekupa. Sasa yeye aliyekupa, je, amekwambia uuze mafuta ya upako? Ukisema hapana, maana yake wewe sio mtumishi. Kama unafanya vitu ambavyo vya tofauti, wewe ni mtenda dhambi na ukasema unatumika kwenye madhabahu ya Bwana, je, yeye aliyekupa huduma anawavumilia watendakazi wamtumikie? Ukinena ukisema hapana, umeshajifuta kwenye utumishi. Kwa utumishi maana yake ni sherathi, kuyafanya mambo kinyume, kufanya mambo kinyume cha matakwa yako. Hata kama mwili unakusogeza utende dhambi, lakini kiutumishi utakukataza, huwezi kutenda dhambi. Maana yake tayari wewe umeshajitoa kwenye nafasi, umeshajitenda dhambi, umetoka kwenye ile maana ya Kiebrania ya utumishi, na maana ambayo Yesu sasa anaieleza mahali hapa kwamba yeye yuko pale kuyatenda mapenzi ya yeye aliyempeleka. Wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, je, unayatenda mapenzi ya yeye aliyekupeleka? Nyakati za leo utagundua hata waimbaji wa nyimbo za Injili anakuambia mimi siwezi kuja mpaka unipe pesa. Je, yeye aliyekupeleka anataka pesa kwanza? Ukigundua sio, baki ni ile cross cut kabisa kwamba wewe sio mtumishi. Wewe sio mtumishi wa Mungu. Manake utumishi, tenda kazi kwa yeye aliyekupeleka. Sasa kesho tutakwenda kuangalia ile maana ya pili. Niwakaribishe Sound of Hope watuingize kwenye ibada, kwenye kusifu na kuabudu. Kesho tutakwenda kuangalia maana zingine. Hapa leo nimekuanzia tu Kiebrania, lakini nimeshakueleza kuna maana nne hapa. Leo nimekuanza Kiebrania tunaposema utumishi maana yake nini, lakini kesho ndakupeleka sasa Kiswahili, ndakupeleka kama sitafika kwenye Kiswahili, lakini ndakupeleka kwenye maana nyingine. Kigiriki ina maana gani? Tutachambua utumishi maana yake nini. Kumbuka hapa nataka uelewe utumishi. Ukielewa utumishi hutapata kazi. Basi karibu Sound of Hope, mtuongoze kwenye pambio tukamsifu Mungu, na baada ya kumsifu Mungu tukamwambie Mungu asante. Kila moja hebu uwe na kiu ya kumtumikia Bwana. Yoshua anasema chagueni vileo mtakayemtumikia, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Tutamtumikia Bwana. Hebu na wewe mwambie Bwana, naomba nipe nafasi ya kukutumikia. Nahitaji kuwa mtumishi halisi ili niweze kukutumikia. Basi asante, twende tukaimbe, na baada ya hapo tupate nafasi ya kutosha tusifu, tupate nafasi ya kutosha tuabudu, alafu tuingie kwenye maombi ya kuhitaji, maombi ambayo Yesu anasema tumuombe Bwana wa mavuno ili atuletee watumishi. Amina pendwa, maana Yesu ndio agizo la Yesu kwenye Yohana kwamba basi muombe Bwana wa mavuno ili atuletee watumishi, atuletee watendakazi katika nyumba ya Bwana wenye viwango ambavyo Mungu anavitaka. Asante sana.
Haleluya. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Ongeza makofi kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Ongeza makofi kwa Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa viwango vingine nataka nikuabudu chini ya mbawa zako nilaze kichwa changu. Kwa viwango vingine nataka nikuabudu chini ya mbawa zako nilaze kichwa changu. Kwa viwango
Kwa viwango vingine
ninataka Yesu
nataka nikuabudu
chini ya mbawa zako
chini ya mbawa zako,
nilaze kichwa changu.
nilaze kichwa
Oh, kwa viwango
kwa viwango
Mungu anakwenda kutuweka katika viwango vingine. Haleluya. Mungu anakwenda kutupeleka katika viwango vingine vya utukufu mwingine. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninaomba kukaa nawe Yesu, ninaomba kukaa nawe Bwana, ninaomba kukaa nawe Baba, ninaomba kukaa nawe Yesu, ninaomba, ninaomba nijifunze zaidi kwako Bwana, ninaomba, ninaomba nikae na wewe, nifundishwe na wewe Yesu, ninaomba, ninaomba kukaa we Bwana, ninaomba, ninaomba nikae na wewe. Oh, ninaomba kukaa nawe. Oh, ninaomba kukaa nawe. Ninaomba kukaa nawe. Yesu, ninaomba kukaa nawe Bwana, ninaomba nikae na wewe, nitembee na wewe Bwana, ninaomba nifundishwe na wewe, nibadilishwe na wewe Bwana, ninaomba, ninaomba Bwana, maana niache moyo wangu Baba yangu, ninaomba unisaidie Baba, uniwezeshe kukaa na wewe Baba yangu, ninaomba nikae mahali mwako, nitafakari uzuri wako. Ninaomba, ninaacha Bwana, ninasihi ule nguvu na mkono wako pekee Baba yangu, ninaomba nikae mahali mwako siku zote, nikujue zaidi Bwana, ukitenda Baba jina lako na kulitukuza jina lako. Wewe uliye mwaminifu, wewe uliye hai, mtetezi mwenye nguvu Baba Yesu, mwenye uweza na mamlaka Bwana, ninakusihi Mungu, achilia neema na nguvu yako Bwana, nikae mahali mwako siku zote.
Baba, tunakuja mbele zako, tunajiachia mbele zako Bwana, tunajiachia mbele zako Baba, tunajiachia mbele zako Baba. Tunaomba kukaa nawe, tunaomba kukaa nawe, tunaomba kudumu Bwana katika nyumba yako, tunaomba kukutumikia wewe, tunapenda kukutumikia wewe, tunapenda kukutumikia wewe Baba. Tunasogea mbele zako Baba, tunajiachia mbele zako Baba. Bwana Mungu wa majeshi, endelea kulitembelea kanisa lako. Tunahitaji watumishi Baba, ndipo ambapo Yesu amesema tuombe Baba wa mavuno, tuombe Bwana wa mavuno. Tunaomba Bwana, tunaomba Bwana, tunaomba Bwana, tunaomba Bwana, leta watenda kazi, leta watumishi, leta watumishi katika nyumba yako, kwenye maana ya utumishi, watu wakakutumikia wewe katika maeneo mbalimbali, wakakutumikia wewe katika sifa na kuabudu, wakakutumikia wewe katika kuhubiri, wakakutumikia wewe katika kufundisha, wakakutumikia wewe kwa viwango vingine, kwa viwango vya juu, kwa viwango unavyotaka, sio kwa mapenzi yao, bali kwa mapenzi yako wewe. Maana sisi ni watumwa, sisi ni watumwa, sisi ni watumwa mbele zako Baba, sisi ni watumwa mbele zako Baba, sisi ni watumwa Baba. Inua watumishi, inua watumishi, inua watumishi.
wa kweli waliowatumwa kwa ajili ya kutumikia wewe. Tunaomba Mungu wa majeshi, tunaomba Mungu wa majeshi, tunaomba Mungu wa majeshi, tunaomba Mungu wa majeshi. Leta watumishi Baba, leta watu wako, leta watu wako. Rabakaria basaka, rinda rabakaria basaka, rinda rabakaria basaka. Rabakaria basaka, rinda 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 rabakaria basaka. Inua watumishi Baba kwa viwango vingine, inua watumishi Baba kwa viwango vingine, inua watumishi Baba katika kanisa lako, inua watumishi Baba kwa viwango vingine, inua watumishi Baba, inua viwango vingine, kwa viwango vingine, inua watumishi, inua watumishi Baba. Nenda mbele za Bwana, sogea mbele za Bwana, omba kwa ajili ya watumishi, omba kwa ajili ya watumishi katika nyumba ya Bwana, watumishi waliowatumwa, watakaotenda kwa matakwa ya Bwana, sio kwa matakwa yao, kwa kutimiza mapenzi ya Bwana, mapenzi ya Bwana aliyewatuma. Omba watumishi, omba watumishi, omba watumishi. Rabakaria basaka, rindorobokuria basaka, rindorobokuria basaka, oh ribakaria basaka, rabakaria. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Ukiwa pale popote pale ulipo, una jambo lolote, umefika mahali hapa asubuhi ya leo, unataka tufanye maombi maalum kwa ajili yako, tuko watu ambao Bwana ametuita ili kwamba tupate kumtumikia yeye. Sogea katika madhabahu ya Bwana ukiwa pale ulipo, tukafanye maombezi kwa ajili yako kwa jambo lolote lile. Upo uwepo wa nguvu za Bwana mahali hapa. Iko nguvu ya Bwana inatembea mahali hapa. Iko nguvu ya kiutumishi inatembea mahali hapa kukutana na haja yako, na Mungu anakwenda kukutana na haja yako asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakuja mbele zako tukiwaleta watu hawa Baba asubuhi ya leo. Namleta mama huyu, namleta baba huyu, namleta kijana huyu, namleta kila moja aliyepita mahali hapa mbele. Wewe ndio unayejua shida yake, wewe ndio unayejua haja yake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea hitaji lako, pokea hitaji lako, pokea hitaji lako, pokea hitaji lako, pokea hitaji lako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea, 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 pokea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea hitaji lako, pokea hitaji lako, pokea hitaji lako, pokea hitaji lako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, pokea hitaji lako, pokea hitaji lako, pokea hitaji lako, pokea hitaji lako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea, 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 pokea katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea, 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 pokea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea, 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 pokea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea, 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 pokea. Twende mbele za Bwana. Mshukuru Mungu sasa, mshukuru Mungu sasa kwa matendo makubwa ya ajabu. Na waliobaki kule nyuma, endelea kumshukuru Bwana. Baba, tunakuja mbele zako, tunakushukuru wewe kwa ajili ya wema wako, tunakushukuru wewe kwa ajili ya fadhili zako, tunakushukuru wewe kwa ajili ya nguvu zako, tunakushukuru wewe kwa ajili ya uweza wako, tunakushukuru wewe kwa ajili ya uponyaji wako, tunakushukuru wewe ambaye Bwana ulituma neno lako ili Baba likapate kuponya. Umelituma neno lako likapate kutuhuisha, umelituma neno lako lipate kutujenga na kutufanya kuwa wapya katika jina la Yesu. Hebu mshangilie Bwana pale ulipo. Mshangilie Bwana pale ulipo, mshangilie Bwana pale ulipo. Asante, pigia Yesu makofi kabisa. Asante, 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 asante. Niseme mambo machache, niseme mambo machache kabla tujaenda kwenye sadaka ambayo nataka watu wote tuweze kusikia. Tumeanza safari ya utumishi.